Rais William Ruto amekashifu maandamano ya 8/8 yanayotarajiwa kufanyika hapo kesho. Rais akiwataka Wakenya kutojihusisha na maandamano hayo anayosema ni ya kuvuruga amani. Rais aliyezuru kaunti ya Embu hii leo akiwataka Wakenya kuweka imani yao na baraza jipya la mawaziri alilolibuni kubadili mkondo wa taifa. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Maandamano ya 8/8 ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi baada ya hali ya utulivu kushuhudiwa nchini kwa takriban wiki mbili sasa yanaonekana kuzua tumbo joto serikalini. Rais William Ruto ambaye alizuru kaunti ya Embu Jumatano alipinga maandamano hayo akisema ni machafuko ya uharibifu.
Hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Hatutaki fujo ya kuharibu mali ya watu, kulete maafa Kenya, wizi ya mali ya wengine. Tunasema hatutaki uharibifu katika Kenya. Sisi ni nchi ambayo tunaendesha mambo yetu chini ya sheria na kwa njia ya demokrasia. Viongozi, wananchi ndio wanaamua.
Baadhi ya Wakenya hususan vijana wa Gen Z wameapa kuandamana siku ya Alhamisi kupinga utawala wa Rais William Ruto huku wakimtaka kujiuzulu. Utawala wa Rais Ruto ukiwa umekumbwa na mawimbi makali hadi kumsukuma kufuta kazi baraza lake la mawaziri na kuteua jingine.
Niliunda baraza la mawaziri nikasema kila mtu akuje aketi hapo ndani. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu. Mimi nataka hawa watu wote wakuje hapo. Ndio tutafute pesa pamoja. Tulipe ushuru pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tupange maendeleo pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kamburu, mnataka tuungane ama tutengane?
Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua huku minong'ono ikiendelea katika majengo ya bunge kuhusu mipango ya kumtimua Gachagua serikalini. Katika mahojiano na vyombo vya habari hivi majuzi, naibu rais Rigathi Gachagua alidai kwamba hatishwi na mswada wa kumng'atua iwapo upo au la. Hii leo Gachagua alitetea utendakazi na ubia wake na rais.
Katika zile kura wewe na mimi tulipata katika Mlima Kenya, ndio walikuwa nambari moja katika eneo hili la Mlima Kenya. Na kwa hivyo rais wetu wa watu ya Embu wakipata maendeleo ni haki yao.
Rais Ruto alizindua miradi 9 ikiwemo uzinduzi wa mradi wa kusambaza umeme Gitee, ujenzi wa soko ya Makutano na pia Iriari. Alizuru maeneo ya Runyenjes, Mbeere Kaskazini na Kusini. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.